Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa BI Mwamvita Ali Mohamed Nabahan, nimetokea Kigamboni, nimekuja katika kongamano hili. Nimepata taarifa kwamba kuna kongamano hapa Tunu Social Hall linaelezea kuhusu mambo ya uchumi na afya. Kwa kweli nimekuja hapa nimefaidika sana kuhusu swala la afya. Nilikuwa sijui kama kuna kituo chetu cha afya ambapo kiko hapa hapa Dar es Salaam, na kwa miaka mingi tu kimeanza kutoa huduma. Hilo nilikuwa silijui, lakini kupitia kongamano hili leo nimejua hapa kumbe tuna kituo chetu cha afya cha Kiislamu ambacho sisi kina mama wa Kiislamu tunapashwa kuhudumiwa kwa kupitia njia hiyo nzuri. Kwa hiyo nimefaidika katika moja hilo ya kujua kwamba kuna kituo chetu cha Kiislamu ambacho kiko Ilala Bungoni, na mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini kwa sijui, kina miaka mingi sasa, lakini kwa sijui. Lakini kupitia kongamano hili nimepata faida leo kwamba kujua kwamba tuna kituo chetu cha Kiislamu cha afya ambacho tunapaswa kuhusisha kina mama kwenda kupata huduma huko. Kwa hiyo nimeshukuru na nimefurahi kwamba tumewakuta hapa SMV wapo hapa kwa ajili ya kutolea huduma kina mama. Pia wamekuja tumecheki afya zetu, tumecheki pressure, tumecheki sukari. Tunashukuru katika hili kupitia kongamano hili, na mimi nitakuwa mmoja wa mjumbe katika kuwaambia wenzangu kwamba tuna kituo chetu cha afya cha Kiislamu. Tuache kwenda kwenye vituo vingine ambavyo tunakwenda huko hakuna stara, lakini kwenye hichi kituo chetu tumepata taarifa kwamba kuna stara hapo. Unakwenda kwa mama wa Kiislamu, unahudumiwa na wanawake wenzako. Kwa hiyo ni moja ya faida niliyoipata katika kongamano hili hapa Mbezi. Pia vile vile tumemsikia Sheikh Mohamed Isa ametuelezea kuhusu mambo ya uchumi, kuhusu mambo ya vikoba, mambo ya sakosi. Tumepata nani hapa faida kwamba Muislamu anatakiwa akope vipi, akopeshwe vipi, benki gani aende akapate miamala iliyokuwa ya haki na inayostahili katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo kupitia kongamano hili nimefaidika sana. Pia katika mambo ya uchumi tumeambiwa kwamba kuna kukopesha, unakopesha, unalipa vile vile. Kuna kukopesha kupitia mambo ya kilimo ya nafaka, kuna kukopeshwa fedha, kuna kufungua akaunti katika benki zetu za Kiislamu. Kwa hiyo kupitia kongamano hili namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimefaidika sana, nimejifunza vitu vingi, na mimi kama mmoja wa niliohudhuria hapa nitakuwa mjumbe kufikisha hili kwa wenzangu, nao pia wapate kufahamu, tuweze kuitumia kituo chetu hiki cha afya, tuache kwenda huko ambako siko. Na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nashukuru, tunamwomba Mwenyezi Mungu akijalie kituo chetu hicho kiendelee kudumu, tupate mafanikio makubwa zaidi. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.